Mchezaji ambaye ameshinda siku ya leo kwa kipindi cha kwanza, jitambulishe ni nani?
Kwa jina naitwa Johnson Laston, ila kwa almaarufu naitwa Majonso. Anatokea Magomeni Kagera. Kiufupi mechi ya leo kwa kwangu ilikuwa ina changamoto kidogo, lakini kikubwa miundombinu ambayo tulikuwa tumeipanga tangia hapo awali.
Hii ndio mbinu gani sasa?
Unajua wachezaji kama wachezaji wenyewe wanakuwa na miundombinu yao, ukiachana pamoja na uongozi au vitu maalum, yani kulingana na timu yao ambayo sisi wametuhitaji, kwa sababu sisi ni ndondo tu. Ni watu, hii si shughuli yetu na mpira sisi ndo talent yetu, yani kiongozi kiufupi.
Umejisikiaje leo kila kucheza unashinda, leo umebahatisha tu?
Sijabahatisha, mimi ndo mchezo wangu, wanaonifahamu pia. Mimi ndo kazi yangu yani, na mimi ukiniita yani si mchezo kiufupi yani. Kama hivyo unavyoona, wewe ndo mara kwa kwanza na kuniona, lakini mwenyewe si umeona, basi mimi ndo kila siku ndo ninachokifanya.
Kipindi cha kwanza naona mmeongoza, na je, kipindi cha pili mtaongoza? Naona mashindano mchezo si mchezo, kweli Sodo Cup.
Kiukweli kwa sisi jinsi tulivyojipanga, kiufupi sisi tuna hope zote kwa ushindi kwa mechi ya leo. Kwa sababu sisi ni wachezaji na kama nilivyokuambia hapo awali, huu ni mchezo wetu. Hatuwezi kuogopa kitu cha aina yoyote ile katika mpira huu wa leo, kwa sababu sisi vita tumevizoea vya kimpira kiufupi, na mpira mtamu.
Naona si mchezo ule ushibe.
Ule ushibe mwenyewe si unaona fit work yake hiyo.
Kabisa kabisa.
Kama mtoto wa mama unajua unaweza kalala hoi.
Kabisa kabisa.
Kiongozi ni hivyo yani.
Haya, asante. Basi tuongee na kapteni hapo kidogo ili tuweze kuwapisha wakajiandaa na awamu ya pili. Ehe, unajisikiaje? Naona kipindi cha kwanza leo mmeshinda au mmebahatisha goli la kwanza?
Hamna, cha kwanza namshukuru Mungu.
Jitambulishe.
Cha kwanza namshukuru Mungu, naitwa Hasani Abubakar.
Ndio.
Mimi ndo kapteni ya timu ya Suna FC. Cha kwanza tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Tarimba kutuletea mchezo mtaani
Naona amewakosha kabisa Mheshimiwa Tarimba kuwaletea mpira mtaani.
sana. Tunajua sisi wenye michezo hapa wanajua, ndio maana kaleta huku.
Ndio.
Hapa ndo makuti.
Sawa sawa. Unazungumziaje timu yako ya Suna?
Mimi kiukubwa nashukuru Mungu tulivyokutana hivi, kila mmoja anafanya mazoezi kivyake. Cha kwanza lazima uwe fiti.
Ndio. Angalia kule.
Lazima uwe fiti kwenye mpira, na cha pili ujue unafanya nini uwanjani.
Ndio.
Wanangu wote nawaamini.
Unawaambiaje washabiki wako kipindi cha pili? Je, mtaendelea kushinda au ndio hili goli moja tu basi?
Hamna majalia. Mungu akitupa tena tunaweka tena, wala lazima wafurahi. Ukiniita mimi kwenye timu yako lazima uwe na furaha kidogo.
Au sio?
Nipo kazini mimi.
Hapo upo kazini. Kuja kuuza sura.
Nipo kazini kama kawaida. Mimi sijaja kuuza sura.
Haya. Asante.
Haijawahi kutokea hata siku moja nije kuuza sura kwa watu. Wananijua wananijua, wasionijua ndio vile vile.
Sawa sawa. Tutakutana baada ya mechi.
Mimi naitwa Hamisi Salumwe au jina la maarufu Kijoda. Ndo ninaojulikana sana.
Lakini una jina jingine pia?
Jina jingine wengi tu wao ndo wanapenda kunipa nikiwa kama humu mpirani. Baadhi ya majina tofauti tofauti, Balotelli, Onyango, kila uwanja napewa majina.
Unajisikiaje kushiriki mashindano kama haya? Leo si mchezo.
Najisikia furaha sana sababu nilikuwa kwenye hobi ya mchezo.
Na leo magoli matatu yale yale.
Bwana zile kamati sio bure. Yale magoli ni kamati. Yaani naona kabisa mpira hapa unaingia golini lakini unaona ile nje hadi nguvu zinaisha.
Sawa sawa.
Tumezidiwa kamati mpira.
Ndio. Unawaambiaje mashindano nini mechi ijayo?
Mechi ijayo naweza kuwapa ushauri labda tujipange zaidi, tuangalie makosa yetu, maana mistake ndogo ndogo. Magoli yetu yote ni mistake.
Ndio.
Baadhi ya mabeki namba zilikufa na maelewano ndani hapa kati kulikuwa kumekatika mapema afu tumetoka mchezoni.
Unajisikiaje mbunge Tarimba kuweza kuanzisha hii TARIMBA SODO Cup? Unajisikia naona mwambiaje na unaambiaje wananchi?
Ni furaha sana, najisikia furaha kubwa sana. Na naomba wengine yani wangekuwa wanampa hata kampani au wafanye kama hivi mzee alivyotufanyia.
Mzee gani huyo?
Abbas Tarimba.
Unamwambiaje? Atakusikia baadaye.
Nampa pongezi sana. Nampa pongezi kubwa sana mzee wetu, asikate tamaa.
Maana naona watu wengi wamejaa
Azidi kutuboreshea na azidi kutuboreshea zawadi, viwanja labda kuboresha, maana kiwanja kimebana sana, unakuwa kidogo unatoka mchezoni.
na kuibua vipaji kuviendeleza.
Ya hilo nalo neno.
Ndio.
Maana watu wote wametokea huku huku, akina Mkude Simba, sijui akina Samata, wote wametoka kwenye sodo. Huwezi kuwa mchezaji kucheza gozi kama hujatokea kwenye chandimu.
Raha michezo, si ndio?
Raha kabisa, alafu ni burudani pia.
Haya. Asante sana.
Sawa.
Kwa jina naitwa Anasa Hamisi Omari, ni mmoja au niseme ni mjumbe wa kamati wa TARIMBA SODO Cup. Ningependa kuongelea mchezo wa leo. Mchezo wa leo ulikopo baina ya VIDALEKI pamoja na Suna. Ikiwa Suna ndio mchezo wake wa kwanza, lakini VIDALEKI ikiwa mchezo wake wa mwisho kutokana na kuwa na timu tatu katika kundi. Mchezo umeisha kwa VIDALEKI kufungwa goli 1-0, ambayo inampelekea hii VIDALEKI kutoka katika mashindano haya. Ningependa kumshukuru Mheshimiwa Abbas Tarimba kutuanzishia kombe hili la TARIMBA SODO Cup. Manake lina mjumuisho wa vijana 300 kwa kila mechi kujumuika katika kiwanja hichi.
Hii inatuletea ni umoja pamoja na upendo katika jamii yetu ya kata ya Magomeni. Manake vijana wengi tunakutana, tunafahamiana. Hii inaleta kupunguza uhalifu na mambo maovu mengine. Kama muda huu tungetegemea vijana kuwa wanavuta bange, lakini kutokana na mkusanyiko huu unatuletea kuwa na amani na kujiepusha na vitendo hivyo viovu. Kwa hiyo tungependa kumshauri Mheshimiwa Abbas Tarimba aendelee na masuala haya ya kuanzisha kombe kila inapokicha, na sio kuishia tu katika kata hii na makata mengine na mjumuisho hata wa wilaya, ili kuweka vijana kuwa kitu kimoja. Kutokana na vijana ndio nguvu ya kesho. Pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nikishindwa kumshukuru katibu wetu wa tawi la Makuti B ndugu Balma Msuya, ambaye ni kama chanzo au chochezi wa kuanzishwa kwa kombe hili. Kwa kusema hayo, ningependa kusema asante na nashukuru.
Kwa jina naitwa Nuru Asmani, ni mkazi wa Makuti B.
Leo tumeona timu yako imetoka, unajisikiaje na wakati ujao?
Yaani najisikia maumivu kwanza kwa sababu timu yangu naipenda na mtaa wangu naupenda, ila imeniuma sana kwa sababu tumekosa magoli mengi sana kama 4. Lakini ndio mchezo unavyotakiwa. Kuna kupata na kukosa.
Ndio. Ili kombe limedhaminiwa na nani?
Na Mheshimiwa Abbas Tarimba.
Unaambiaje? Unamwambiaje? Unampa salamu gani?
Yaani ninachoomba kumshukuru Mheshimiwa Abbas Tarimba, Mwenyezi Mungu amweke, azidi kutusaidia sisi vijana kwenye vipaji. Kama leo tunavyoangalia hapa mpira, watu wamejaa, wanafurahi, hakuna ugomvi. Yaani tunashukuru sana. Aendeleze, yani vipaji viendelee na viendelee. Tukiwepo tuna watoto wadogo ambao wanacheza mipira kama hao unavyowaona. Kwa hiyo jinsi wanavyoona hivi inakuwa ni kitu kizuri sana.
Wito wako kwa wanaoshindana mashindano haya? Wito wako? Wito wako?
Wito wangu nachoomba mimi kwamba kitu cha alichokianzisha Abbas Tarimba kiendelee zaidi na zaidi. Alafu nachoomba na kumshukuru Balma Msuya, katibu wa vijana, yeye ndiyo chambo wa hichi kitu kwa sababu hakijawahi kutokea Makuti. Yaani ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi wenyewe tumefurahi wananchi, yaani tumefurahi vibaya sana. Aendeleze na Mwenyezi Mungu amweke. Aendeleze vipaji na sisi wanawake tucheze mpira wa marede. Yaani vipaji vitokee vya aina vingi kina mama, yani iwe kama
Kwa hiyo unaomba pia hata mheshimiwa mbunge aje kuwa mateka.
mateka, sisi tucheze nani mpira.
Basi salamu zimefika.
Inshallah.
Asante.